Jina la Yesu Kristo ninatamka baraka mkitoka hapa, miguu yenu kwenda kazini, makazini mwenu mkabarikiwe. Kule mnapotembea, Mungu akawaletee watu kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Rika basanda. Kwa jina la Yesu ninatamka baraka kuanzia sasa. Ninatamka kubarikiwa kwenu. Ninatamka kuinuliwa kwenu kwa jina la Yesu. Mungu awakumbuke. Mungu awakumbuke kama alivyomkumbuka mtumishi wake Eliya katika nyakati zile za shida. Oh, haleluya. Kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Piga Yesu makofi pale ulipo. Katika hawa kuna watu watabarikiwa na kuna watu watazidi kujifunza. Unapopata nafasi ya kumpa mtu, sio kitu, sio pesa, sio fedha. Hata mchicha tu ukakuta mama yule pale amekaa sehemu, ukaona mboga mboga zinapita, una shilingi 500, toa, nunua, mwambie mama, nimeona bwana nikununulie hiki. Ah, mjukuu wangu, asante, Mungu akubariki. Yaani ile Mungu akubariki ile hata kama ni mpagani itakufuatilia kwenye miguu yako popote unapokwenda. Haleluya. Haleluya. Tunakata pointi. Hiyo pointi namba ngapi? Namba 4. Hiyo pointi namba 4 sijawapa andiko lake, si ndio? Andiko lake hiyo utakutana nacho katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 2 aya ya 9. Wafalme wa Pili 2 aya ya 9. Hapo utakuja kumkuta mtumishi wa Mungu Eliya alipokuwa anamhitaji Mungu. Utakuja kumkuta mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa anahitaji sehemu ya roho ya Eliya. Akaambiwa, wewe umeomba kitu kikubwa sana, lakini hakujali vikwazo. Ilifika sehemu Elisha anamkatisha tamaa. Wanamwambia hivi, unajua kama leo bwana wako anatwaliwa? Anasema najua, nyamazeni kimya. Manabii wadogo wanamkatisha tamaa. Inafika sehemu Eliya anamwambia nisubirie hapa, mimi niende hivi. Anasema kama roho ya Mungu aishivyo sitokuacha. Haleluya. Sikiliza, alijua kwamba nikimwacha huyu na baraka nimezipoteza. Alijua ndani ya Eliya kuna Mungu wa kweli, na kuna watu wanataka Mungu wako wewe. Haleluya. Kuna watu hapa wamekuja kwa ajili ya watu. Nisikilize. Kuna watu hapa hawajakuja kwa ajili ya mchungaji. Amemwona mama nani pale, akaenda kanisani, akavutiwa naye anavyovaa, akavutiwa naye anavyoenda kwenda kanisani, akaona basi na mimi, huyu akaenda tu kuongea kidogo, neno lake tu likamshawishi tayari, kwa sababu ndani yake huyu ana Mungu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo na wewe unamhitaji Mungu wa kweli. Sauti yako iwe kama sauti ya Eliya. Na ndio maana Elisha akataka sehemu ya roho ya Eliya, kwa sababu alijua nguvu iliyopo ndani ya Eliya. Kwa hiyo na wewe lazima ujue nguvu iliyopo ndani ya nabii ambaye yuko mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati watu wanatembea hawajui nguvu ya nabii wa mahali hapa.